Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari za mabibi na mabwana. Kwanza kabisa ninashukuru nyinyi wote mliokuja hapa kwa sababu tunaamini mna kazi nyingi, lakini naamini kwa kuguswa na hili jambo mkaona mje kuungana na sisi siku ya leo hapa ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu, watoto wetu na watu tofauti tofauti ambao ni hitaji. Kwa kwanza kabisa ningependa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa sababu alikuwa kwanza ni mtu ambaye ana mambo mengi na shughuli nyingi sana, na pengine angeamua tu kusema afocus kwenye mambo yake mengine ya kibinafsi, lakini akaamua kufocus kwenye hili, na ndio maana mpaka leo tuko hapa. So pengine angekuja pale angesema bwana, hapa na jambo lake lingine tu, tusingekuwa hapa, lakini hakuweka ubinafsi, akaamua kuwatazama watoto, kuwatazama wazazi, kuwatazama watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja nyingine kupitia jambo hili linawapa changamoto, na ndio maana tumefika hapa. Kwa ina maana ni jambo la kumpongeza sana, kumshukuru sana, kwa sababu kupata viongozi kama hao kwanza ni adimu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Lakini pia nimpongeze sana Profesa Janabi kwa sababu nimepata bahati ya kutembea kuangalia watoto tofauti tofauti. Ni kazi ngumu sana, ngumu sana, na ukiwa na roho nyepesi sidhani kama unaweza kuifanya. Na kuna bahati kupita katika baadhi ya vyumba, hata kuingia ndani mimi na mimi kinichungulia tu nashindwa kuingia. Kama anafanya kazi ngumu sana, lakini ukiacha ugumu wa kazi anaoifanya, unajua mtu ukikaa naye kwa muda mchache tutamgundua anafanya kutoka kwenye moyo wake au anafanya kwa sababu hana jinsi, kaajiriwa au anafanya kazi. Lakini Profesa Janabi anaonekana kabisa anafanya kutoka kwenye moyo wake. Kuelezea halifanyi kwa sababu tu labda ni ajira, hapana, anafanya kwa sababu pia ana uchungu na wale watoto ambao wanaumwa, anataka kuwasaidia. Kutoka chini pale alikuwa anamuelezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa baada ya muda kadhaa wamepanga kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto wengi kadri wezavyo hadi kufikia ile rekodi na kuipita zaidi. Kuna maana ni madaktari wachache sana ambao mtu anaweza akasema kama wacha nikae usiku na mchana kuwasaidia watoto, kwa sababu yeye hata asipofanya analipwa vile vile tu. Angeweza kusema aje kwenye muda wake ule na kuondoka, lakini akasema hapana, kwa nini tusike kampeni sisi tukafanya usiku na mchana kuwasaidia. Kupata maprofesa na madaktari kama hawa ni tabu sana. Kwa mimi nakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii, niwashukuru wadau tofauti tofauti, watu mbalimbali ambao wameungana nasi katika siku ya leo kuja hapa na sisi kusema tuchangie jambo kidogo katika watoto wetu wadogo zetu. Shukuru zangu Star Times wako hapa, shukuru watu tofauti tofauti ambao walipiga simu, wasanii kama nilivyosema mwanzo, wadau mbalimbali, kupitia kipindi cha Block 89 tumepata bahati ya kuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, tukaelezea uzito wa hili jambo na kuona kama sisi wasanii au sisi wana entertainment, sisi mashabiki zetu na watu wanaotusupport sisi ni hawa hawa. Sasa tunafanyaje na sisi pia kuona kwamba na kwao tunakuwa ni msaada, sio kuwapigia nyimbo, sio kuwaimbia, sio kucheza kwenye stage, lakini mwisho wa siku hao sisi ndio ndugu zetu, ndio familia zetu. Tunawezaje kutumia influence tulizokuwa nazo kuweza kuwasaidia? Shukuru Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha Block 89 pale tukaelezea wadau tofauti tofauti wakaanza kupiga simu. Kakaangu Baraka Shelukindo pia alipiga na watu tofauti tofauti kuonesha wameguswa na hili jambo. Na leo tumekuja hapa kukabidhi kidogo ambacho tumejaliwa. Labda tu nitoe wito kwa watu tofauti tofauti waliokuwa majumbani ambao pengine nao wana uwezo. Ukikutana na watoto ukiwatazama kiukweli kabisa unakuta picha kama je, ndio angekuwa mtoto wako wewe ingekuwaje? Na mimi naamini siku zote kutoa sio kuwa na pesa, Sio kuwa eti nacho kikubwa, ila ule moyo tu wa kusema bwana, mimi nitatoa. Kama vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema bwana, mimi nitakutana na wadau tofauti tofauti kuwaambia jamani, kuna jambo hili tusaidizane. Na mimi nilipata bahati nikachangia changu kidogo, nikawaambia na watu wengine jamani, tusaidizane katika hili. Kwa na nyinyi mlioko majumbani, tusaidiane kwa pamoja kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alichofanya, ameweka uwepesi katika hili swala, kwa sababu gharama zake kwa nanisia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kubwa sana. Lakini akasema kwa mtu anataka kuchangia yeye anaweza kuchangia kiasi chochote alichokuwa nacho. Na hii ndio maana sahihi ya kusema sio tunakaa nyumbani vijiweni na kuanza kulaumu serikali haifanyi hivi na hivi. Serikali inafanya, lakini sisi pia tunafanya kitu gani? Usome umekaa chumbani umelala alafu unasema serikali kutafutia kazi. Sasa umekaa chumbani kazi itakutafutiaje? Mtu umepata kwa uwezo kidogo, unaweza kupata shilingi 100, shilingi 200. Kwa nini usitoe kidogo na ukamsaidia mwenzako, unasubiri mpaka rais atoke huko huko huko? Haiwezekani. Kwa sisi lazima tuwe mfano wa kwanza na sisi tufanye nafasi tuliyopata tutumie vizuri. Yangu ni hayo tu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana watu waliokuwa hapa. Shukrani sana kwa sasa.
Nashukuru sana ndugu Diamond Platnumz kwa maelezo mazuri sana, nafikiri jamii imekusikia na sisi tunazidi kukaribisha siku kupata nafasi, karibu tena na tena na tena. Baada ya Diamond tunaomba tumuombe mama ambaye mtoto wake alihudumiwa hapa ili naye aweze kusema kidogo ili tuweze kupata picha halisi. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Levkada Isaki na Mungu, ni mwenyeji wa kijiji cha Laela, wilaya ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na madaktari wa hapa pamoja na watu wa shosho. Mimi kwa uhakika, mimi nilitoka kijijini kwangu sikuwa na kitu chochote cha kuweza kumtibu mwanangu. Mtoto wangu aligundulika kuwa na tatizo la ugonjwa wa moyo, kwa hiyo nilipewa rufaa kuja huku Muhimbili ili atibiwe. Lakini kwa vile mimi sikuwa nacho, nilipewa barua za msamaha kutoka kule kijijini na nimekuja nazo huku, watu wa shosho wamenipokea pamoja na madaktari wa hapa. Kwa hiyo mimi nimehudumiwa kupitia mfuko wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Makonda. Oh, baba Mheshimiwa, nashukuru sana kwa mchango wako ambao unajitoa kuwahudumia watu ambao hawana kitu, na ninaomba uzidi kuwa na moyo huo wa upendo na Mungu akubariki. Nashukuru sana.
Tunashukuru sana kwa maneno yako. Sasa tunapenda tumkaribishe Bwana Jonijo ambaye hii program yote fundraising huko Wasafi yeye alikuwa na Irani, ili angalau na yeye aweze kusema neno moja tu. Karibu Jonijo.
Bwana, mambo vipi wazee wangu? Bwana, mimi nitoe shukrani kwanza kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini pia nitoe shukrani kwa uongozi mzima wa tumefika hapa Muhimbili, lakini shukrani nyingine pia ziende kwa Diamond Platnumz, you understand? Sasa bango ni kubwa eh? Bwana, ambacho inabidi tukifahamu pia ni kwamba mimi naona kama jambo limebidi lifanyike, litafanyika tu kwa sababu hata mheshimiwa wakati anakuja kwenye interview, hiki ni kitu ambacho sio kwamba kilikuwa kimekuwa plan, yaani ni kitu ambacho hakijapangwa. Kwa hiyo mheshimiwa alianza tu kuongea baada ya kuulizwa swali, akaelezea situation nzima, na baada ya kuelezea ndo tunajikuta kwamba kumbe hii kitu ni kikubwa na kimekuwa hivi. Na mimi pia nashukuru kwamba nilikuwa nasikia, lakini nimekuja nimeona, nikaona kweli sasa zoezi ni kubwa, kwa sababu unakutana na watoto, nimeona wengine mpaka wameshapasuliwa, wameshapona hapa kidogo wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kidogo zoezi limekuwa kubwa, nimeona kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mchango ambao inatoka pia ndio kitu muhimu.
Ambacho kinatakiwa kifanyike. Lakini pia nitoe shukrani kwa timu yangu nzima ya Block 89 kwa kulipokea hili. Mtu Imara pia amesimamia pale, Calypso Alia pia, mhasibu wetu pale anapambania kuweka kila kitu kinakuwa sawa. Na mimi ni hayo tu, nitoe machache, lakini kile ambacho kinapatikana pia kwa ajili ya Wasafi Festival kitaingia pia huku kwenye huu mfuko wa watoto kuweza kuwasaidia ili swala liende sawa. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa hayo. Mimi naitwa Johnny Joe.
Naomba sasa tukaribishe mheshimiwa. Kwa ruhusa yako, naomba kabla hatuja kukaribisha, naomba kidogo msikilize mmoja wa wagonjwa wetu ambaye ameshafanyiwa upasuaji. Ana neno anataka kukuambia.
Shikamoo. Kwa jina naitwa Eriki Zakaria Thomas. Nimekuja hapa mwezi wa 8. Namshukuru Mheshimiwa Makonda kwa kutibiwa na nimepona. Asante.
Mheshimiwa, huyu ni mmoja katika watoto ambaye ameshafanyiwa operation na yuko njiani kurudi nyumbani.
Usisahau kusubscribe, kulike na